Si ndio eh?
Arushe taulo.
Huyu mlimpa mkataba alisoma vizuri. Mbona kama kampania mwenzie? Kwa hiyo tunashukuru sana na tuwaambie ndugu zetu waandishi wa habari, wakati wote mkitaka ushirikiano wa jambo hili tuko tayari na tunawakaribisha. Asanteni sana.
Asante. Sasa niwakaribishe.
Nzuri, najua Nkane ni mtoto mwenye maneno mengi, ila tu watanisamea watu wa Buza, naomba tu waje na jeneza siku hiyo, waje wambebe ndugu yao, kwa sababu mimi niko serious sana na hili jambo. Huyu kijana amekuwa mtu mmoja ambaye ananiposti vitu vibaya kwenye media zake. Kwa hiyo mimi ile swala mimi nimemind. Kwa hiyo hata nilipomshirikisha ALLY kuja kwenye hili jambo akasema ni jambo muhimu. Mimi nataka nije nimuonyeshe.
Ah, kunishirikisha.
Tulia.
Usio akunishirikisha.
Tulia.
Nakuonyesha sielewi.
Hamna. Hapana. Hapana, mimi nipo katikati. Ila mtu anapigisha shoti.
Sawa.
Kunishirikisha ndio mpige mwenzio?
Sawa.
Hakunishirikisha hilo.
Mimi tu ninachoomba Tanzania, wana Morogoro, jitokeze kwa wingi siku ya pambano Leaders pale. Mimi kama mimi sitoangusha, nataka ufalme wa daa. Nataka niwaonyeshe wala chipsi hana kitu. Mimi nimeagwa huko kutoka Morogoro, wanajua machifu wote wapo upande wangu mimi. Kwa hiyo mimi siku hiyo siji kuchekesha. Nimekuja na ngumi inaitwa katafunua. Yaani nataka nimkate na nimfunue funue. Sitaki maneno maneno, nataka kuwe na adabu. Yaani hapa ajulikane mkubwa nani na mdogo nani. Tunaomba tu na kuomba bwana meneja Semunyo, viti pale vya mbele pale na watu wangu tayari, mabasi ya Budi yatakuja. Kwa naomba niandalie siti zangu pale mbele nyingi za kutosha. Wanataka kuja kushuhudia burudani. Mimi niko serious sana. Sichekeshi. Asanteni sana ndugu zangu.
Asante. Nimesikia upande wa Kibwana, sasa tuje upande wa Nkane.
Pesa bwana.
Kuna namna nataka watu wa Morogoro pia wanisikie wote huko. Kwa hiyo mic zote zisogee hapa ili wajue waliyemtuma atawarudishia ujumbe kwamba Dar es Salaam kwa kutana na nini.
Hujawahi kushinda watu wa Morogoro.
Bwana waandishi wa habari, kwa majina yangu kamili naitwa Bondia wa Mwaka wa Mbele.
Nakubali.
Ndio jina maarufu kuanzia sasa hivi, naitwa Bondia wa Mwaka wa Mbele. Sasa unapozungumzia Bondia wa Mwaka wa Mbele, kuna vitu vipya ambavyo hamjawahi kuviona huku nyuma, ndio mtaanza kuviona kuanzia hapo. Huyu babu, maana sasa ni babu kwa sababu mkimwangalia vizuri,
Heshima itakuwepo mdogo wangu. Heshima itakuwepo.
kuna mwamuzi anaweza jua kisheria hapa akasimamia kidogo. Kwa sababu huyu babu ambaye hana nywele
Mimi hata ukitaka tucheze fresh hapa. Sawa.
na hivi soon kuna muonekano mpya atakuja nao, kwa sababu hatakuwa pia na meno. Kwa hiyo kitu ambacho niwahakikishie kwamba huyu babu muda wake wa kutamba umeisha, kwa sababu amekuwa na maneno mengi sana pale kambini, amekuwa akinitishia amani, wewe mtoto wa daa, sijui mla chips mla nini. Sasa nataka nimkaribishe Dar es Salaam, kwa sababu kipindi anakuja alikuja hadi Ubungo na begi lake, na kweli alikuja na basi la Abudi. Sasa nataka nianze kumkaribisha kuanzia Mbezi Magufuli stendi, kwamba hii sasa ndio Dar es Salaam.
Yaani Magufuli inakuja, mimi nishafika mjini mdogo wangu.
Tulia. Meneja Samuel, naruhusiwa?
Nataka nikuulize.
Faraji.
Tuongee kwanza. Zungumza, tuongee kwanza.
Ah, hizo
Wewe umetoka Musoma
Naruhusiwa?
kama ngumi hapana.
kwenda mpaka Morogoro. Sasa hivi unadharau.
Kama naruhusiwa niambie.
Wewe
Tuzungumze.
Sawa.
dharau hizo.
Bwana, siku hiyo nitakuja na ngumi inaitwa ngumi jiwe. Sasa ninapotaja ngumi jiwe, kikawaida mnaweza mkasema jiwe, jiwe. Hiyo jiwe niifafanue vizuri. Ngumi jiwe ni jiwe la aina la kokoto. Sasa kokoto jinsi lilivyo, kokoto huo ukilirusha kuna namna linakuja na vumbi. Alafu kokoto lina sifa ya madini, madini yake ya potassium. Yale potassium yana mtindo usiku yanakuwa yanaona kama nyota nyota.
Madini mazuri hayo. Hela hiyo mdogo wangu, hela hiyo.
Kwa hiyo niwahakikishie bwana, siku hiyo nakuja na ngumi inaitwa jiwe.
Hela hiyo. Hela hiyo mdogo wangu, hayo madini hela, si kwetu hela hayo madini.
Hiyo ngumi jiwe kuna muda utakuwa uoni pale.
Sawa.
Kuna taa lakini utakuwa uoni.
Mimi naomba tu pambano la Ibra Class iwe nzima.
Bwana, kikubwa kama kuna zaidi ya wadhamini waje, kwa sababu siku hiyo naamini muonekano wake atakaotoka nao na hii rangi nyeupe sidhani.
Mimi nakuombea ndo. Mimi nakuombea pambano la mwisho utazame vizuri.
Kwa hiyo
Usio unatazama jicho moja uone. Alafu sasa meneja, kwani pambano linachezeka saa ngapi?
meneja,
Niambie.
Tutawatangazia muda, lakini tarehe 27.
naombi moja.
Kwa sababu huyu ana kitu analala, anasinzia usiku. Anasinzia, msije mkanipa matatizo hapa.
Meneja, si aliongea nikanyamaza?
Maliza baba.
Naomba nimalize kitu kimoja.
Maliza.
Je, sheria inaruhusu nianze hapa hapa?
Sheria hairuhusu. Tunataka ulingoni tarehe 26.
Fresh, hata tukitolewa hii meza tuanze hapa hapa.
Ah, kama naruhusiwa nianze.
Hapana, hapana.
Jamani, yaani ukipandisha mashetani ya Kiluguru.
Kama naruhusiwa nianze.
Nkane.
Meja.
Nkane.
Naruhusiwa?
Tarehe 26.
Eh bwana, kitu kilichotokea cha mwisho, mtoto tayari kashaipigia mizimu. Kachezea simu ya mganga, kaipigia mizimu. Sasa mizimu imenituma. Mizimu siku hiyo ulingoni inataka damu.
Nishakujibu mdogo wangu.
Morogoro hakuna bahari, hakuna mizimu, kuna wachawi tu huko mdogo wangu, huwezi kunitisha.
Nisikilize, nisikilize. Wewe nisikilize.
Morogoro mizimu ipo baharini.
Kwanza unaijua mizimu ya Kolero wewe?
Mizimu ipo baharini.
Huko kuna mashetani mdogo wangu, kuna mashetani.
Huko kuna wachawi tu wa kukaa milimani, huwezi kunitisha wewe.
Kuna mashetani. Mimi nataka niwaulize watu chips.
Eh bwana, wazee wa Dar es Salaam mko wapi? Wazee wa Dar es Salaam. Eh bwana, wazee wa Dar es Salaam, hii vita sio kwangu peke yangu kwa sababu najua wazee wa Dar es Salaam, najua hii vita ya ulingoni ninaye, lakini kuna vita ya nje, namjua katokea Morogoro.
Wezi hao. Hakuna wazee wezi. Wezi hao. Wezi wazee wa Dar. Mwenyewe unaogopa.
Namjua, kwa hiyo
Anasema mizimu ipo wapi? Kubali mizimu ipo wapi?
naelewa vita ya kwako wewe ni mbili.
Ah, basi.
Kuna vita nje ya uwanja na ya ndani, nakujua.
Basi. Sasa hiyo mizimu yako mimi ndo nakusaidia, nitakupa mizimu yako.
Nakujua. Kwa hiyo wazee mliopo Dar es Salaam, hili jambo ni letu sote.
Nitakupa mizimu yako ikusaidie.
Kijana sipo peke yangu, nawategemea.
Mpaka sasa hivi nishashinda. Raundi ya pili nishashinda.
Nawategemea wazee wangu wa Dar es Salaam. Akina mzee Mpili nyewe ni hapa hapa, nawategemea wazee wangu. Bwana Meja, nashukuru sana kwa hili jambo. Nafikiri kikubwa watu wangu wa Buza, watu wangu wa Dar es Salaam, kambi yangu ya Nakos, eh bwana, tuko pamoja. Siku hiyo ni ngumi jiwe.
Mdogo wangu.
Wewe nako kumbe?
Chekeshi, shosho.
Eh bwana.
Kocha wake mfalme.
Kijana kakanyaga.
Shosho, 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 shosho.
Kijana kakanyaga. Na kambi karibia 9.
Shosho. Mimi nina kambi kama 100 mdogo wangu.
Zote za mamafia hao. Kazi unayo.
Nina kambi kama 100.
Jamani
Natakiwa niviseme. Cha kwanza, kama mtu naamini hizi ngumi ni exhibition, uko tofauti. Haya sio maonyesho. Hizi ni ngumi kweli, na umeona bwa mdogo Nkane anaomba mpaka support kutoka kwa wazee wake Dar es Salaam, lakini tuko vizuri sisi kutoka Morogoro. Hilo la kwanza, lakini la pili, mwalimu wetu ni Twaha Kiduku pamoja na Pawa Iranda, na tayari tupo kambini. Tumekuja tule kwa ajili ya place, tunarudi tena kambini Morogoro. Tutakuja siku ya face off na siku ya pambano lenyewe. Kwa ni hiyo tu.
Jamani tunashukuru, hapo ndio tumefika mwisho. Kama kutakuwa na mtu face off kidogo.
Waandishi wanataka face off kidogo.